Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Klabu ya Simba wameweza kuondoka na tayari hivi sasa tunavyozungumza wapo Malawi wakijiandaa na mchezo wa Jumamosi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kumbuka hiyo ni michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ameona asikae kimya na kuandika kwa haraka kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ahmed Ally anasema sio rahisi kusahau kilichotokea jana na kila ukikumbuka unapata maumivu mapya ya nafsi. Inauma sana, inakosesha raha na wakati mwingine inavunja moyo. Lakini hii ndo maana halisi ya mapambano, kuteleza, kuanguka, kunyanyuka na kuendelea na safari. Tumeteleza jana, tuamke leo, tuendelee na vita iliyo mbele yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mchezo wetu wa ugenini ni muhimu zaidi ili kuanza vyema kampeni yetu ya CAF. Mchezo wetu wa jana dhidi ya KMC ulitawaliwa na makosa mengi na wahusika kutoka kila idara wameona makosa yao na wanafanyia kazi yasijirudie. Timu imeshawasili Malawi na sasa akili zetu wana Simba zihamie huko. Wakati huo tukijiandaa na mechi ya marudiano Septemba 17 nyumbani kwa Mkapa. Kama ambavyo umeweza kumsikia Ahmed Ally, kichwa ambacho ameweza kuzungumza kubwa kuhusiana na matokeo ya hapo jana, lakini pia na mchezo wa Nyasa Big Bullets. Ikumbukwe tu kwamba jana klabu ya Simba waliweza kutoa taarifa kwa umma ikimtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi cha Simba, ambapo watakuwa akiongozana na kikosi na tayari kaongozana nao kuelekea Malawi, ambapo tayari wamewasili kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba kocha Mgunda atakuwa akisaidiana na kocha msaidizi Selemani Matola katika mechi zote ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu inaendelea kutafuta kocha mkuu. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya kusikia kile ambacho amekisema Ahmed Ally, lakini pia mategemeo yako ni yapi kwa Juma Mgunda kuelekea mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullets? Ungepata nafasi ya kukaa naye, unadhani kikosi gani ungemshauri aanze nacho? Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.
Oh, niaje?